Bahati nzuri kwenye zabibu kuna aina ambazo zinafaa kwa ajili ya kutengeneza mvinyo tu, na ukila hii ya mvinyo huwa kina mama wengi nakuta nauzauza kule, ukitafuna ile unaona ina uchachu sana. Ile sio, ni aina ambayo kwa ajili ya matunda, ni aina kwa ajili ya mvinyo. Kama hii hapa, hii Makutupora Red na waini yake ni ile pale, lakini na ile pale ambayo ni Chenin Blanc. Hizi ni kwa ajili ya mvinyo tu, sio kula. Ukila lazima utapata uchachu, lakini ukila kama hii, hii ina utamu usio wa kawaida, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hii sasa ina utamu usio wa kawaida, na ndio maana sisi katika kuwafundisha watu tunawaambia kwamba hii hapa ni kwa ajili ya wine, ndio matumizi yake, lakini hii hapa ni kwa ajili ya kula. Sasa tulizo nazo ambazo tayari zimesambaa sana ni hizi kwa ajili ya wine, lakini sisi kama Wizara ya Kilimo tunataka ndani ya mwaka mmoja na nusu hizi nazo tuanze kuhamasisha ili kwamba sasa ziweze kwenda kwa wakulima, kwa sababu wale kina mama na
Kwa hiyo hii bado haijaingia mtaani.
hii bado haijaingia mtaani.
Wanaita table. Mbona mama andika Black Rose?
Hilo ni jina lake Mheshimiwa.
Ni jina lake.
Hii ndani ya mwaka mmoja na nusu, na jaribio tunalofanya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni la utambuzi. Yaani kazi yote tumeshaifanya, tumemaliza, imebaki tule utambuzi. Utambuzi ni ile kutofautisha kati ya kwa mfano hii Black Rose pamoja na Queen, yaani jaribio la kutofautisha. Kwa hiyo hiyo ndio kazi tunayoifanya sasa hivi. Tukikamilisha hiyo kwa kushirikiana na taasisi ya udhibiti wa ubora wa mbegu TOSCI ambayo pia iko chini ya Wizara ya Kilimo, tayari hii inasajiliwa ili iweze kutumika. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mtaalamu wa mbegu huwa anatofautisha kuanzia mche wenyewe unaonekana vipi. Kwa mfano, anaangalia hata na hili shina likoje, anaangalia pia hata urefu wa kutoka jicho hili na jicho hili ukoje, anaangalia hata na jani likoje, lakini pia anakuja kuangalia na zabibu zenyewe zikoje. Kwa hiyo kwenye utambuzi unaanzia kwenye mti huu wenyewe mpaka zabibu yenyewe ikoje. Ndivyo tunavyofanya Mheshimiwa.
TBL ambaye ndio aliyomtaja Mheshimiwa Mbunge, TBL Tanzania Distilleries, kwa sababu utaratibu ulikuwa ni kwamba akichukua hivi anachakata yeye anamuuzia TBL. Kwa hiyo sasa TBL atashuka moja kwa moja kwa wakulima, na kwa kuwa tunaenda kwenye hii modo ya mchuzi, sasa TBL atanunua moja kwa moja mchuzi kwa wakulima, na huo ndio utakuwa mwelekeo. Na Kato, huyu Alco anaitwa Kato, ni mmoja kati ya wawekezaji loko ambao wamepigania sana hili zao, na hata pale Chinangali yupo, na pale Chinangali tutampa priority yeye, kwamba tutaingia naye makubaliano ile AMCOS kama itakapokuwa kwenye AMCOS hii, kwamba tutaingia makubaliano moja kwa moja mnunuzi. Kwa hiyo tutajua bei ya lita anainunua bei gani, tutaweza kusimamia swala la bei anayopata mkulima moja kwa moja kuliko utaratibu wa sasa. Na kwa kuwa TADB yupo, ana uzoefu wa kuwekeza kwenye vyama vya ushirika, ninaamini kwamba na pasi yupo, naamini kwamba si ndani ya muda mfupi ili jambo la kuuza wakulima hii kitu kwa maana ya matunda itakuwa limekwisha kwa hizi block mbili, na block hizi mbili ndio zitakuwa shule kwetu kwa maeneo mengine tunapofanya hii expansion plan unayotuongoza kuifanya. Na haya ndio yalikuwa maelekezo yako kwamba tuhakikishe wakulima wa zabibu waache kuuza matunda, wauze mchuzi. Na sisi wizara pale Chinangali tumeshaweka maafisa kutoka Wizara ya Kilimo. Kuna afisa ushirika anayeshughulika na Chinangali AMCOS kuwasimamia, lakini vile vile kuna afisa kilimo anayewashughulikia watu wa Chinangali anayetoka TARI. Na hapa tuta station mtu wa namna hiyo ambaye atafanya kazi na wakulima hawa moja kwa moja, na haitokuwa gharama kwa AMCOS, itakuwa ni sehemu ya shughuli za Wizara ya Kilimo.
Basi wakulima, zabibu ni zao pekee linalozalishwa mkoani Dodoma, lakini zabibu kwa ubora wake Afrika inayolimwa Dodoma ni namba 1. Tulikuwa na mapungufu. Hata mimi serikali niseme, serikalini tulikuwa tumejipanga kwenye kilimo cha zabibu, Tuliwaacha wakulima kila mmoja analima kwa matamanio yake, na hiyo ikapelekea wanaolima zabibu mkoani Dodoma, tukianza na Dodoma, ni wachache mno, na inalimwa sana Dodoma jiji peke yake na kidogo Chamwino, inaenda mpaka eneo la Mtera, barabara kwenda Iringa, kidogo sana. Lakini ardhi ya mkoa wa Dodoma mpaka Kondoa, tena zabibu imetokea Kondoa pale kanisani. Leo Kondoa walimi waliacha kama ni zao la kanisa, kumbe ni fursa ya kiuchumi. Hapa katikati Chemba, ardhi yake yote ni nzuri na ina maji mengi kutokea kupitia mto Fulka. Tungeweza pia hata kutengeneza umwagiliaji pale, na hii Chamwino inakwenda inaenda mbali zaidi mpaka unaingia Kongo na Mpwapwa, ardhi ni nzuri. Tulikuwa hatujafanya hilo kwa kuwa tumegundua kwamba zabibu ni fursa, zabibu ina bei nzuri, zabibu inapendwa kutengeneza vinywaji mbalimbali, na sisi hapa Tanzania kupitia Dodoma tunaweza kulima zabibu. Tumeamua serikali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba sasa tulime zabibu. Kwa hiyo tumeanza kampeni ya kuhamasisha kilimo cha zabibu kuanzia leo, na ratiba ya leo tumeanza kutembelea kituo cha utafiti kuona uwezo wao wa kuzalisha mbegu. Tumetembelea baadhi ya mashamba ya wakulima mmoja mmoja, yale makubwa kidogo, ekari 7, 8, 10, lakini tumekuja kutembelea wanaushirika tuweze kuona na kuhamasisha kupitia ushirika. Lakini hapa kuna skimu ya umwagiliaji, tumeona mafanikio ya umwagiliaji, lakini tumesikia pia mapungufu ya mradi wetu. Nataka kuhamasisha pia Chemba wawe na umwagiliaji kwa sababu kuna maji. Bahi kuna maeneo mengi maji yanatoka yanamwagika, lakini Zuzu kuna eneo kubwa lina maji mpaka leo hatujaplani kulitumia. Kumbe tunaweza tukalima zabibu tukatengeneza mifereji kwenda kumwagilia wakulima. Sasa haya ndio tumeanza, lakini pia tumetembelea viwanda vidogo. Tumeenda Msalato kuona kiwanda cha kienyeji ambacho naye anatengeneza waini yake, lakini pia tumekuja hapa tumeona uwekezaji mkubwa. Lakini pia miezi mitatu iliyopita nilitembelea pale wanapotengeneza pombe ya Image Market, nimeenda kuona kiwanda chake na uzalishaji wake. Kwa tayari tumegundua kwamba zao hili kwa Wanadodoma ni fursa kwa kuanzia, na kampeni hii tunaanzia hapa Dodoma ili tuisambaze na maeneo mengine. Hapa tumekuja tumekuta uwekezaji sisi kwetu ni muhimu, kwa sababu pia unatoa ajira, na nimeona watumishi wa Setawiko, watumishi mko hapa. Kwa hiyo kuna ajira, lakini kuwa na kiwanda ni soko la uhakika wa zao letu, soko la uhakika la zao letu. Na kiwanda hiki tuna hiyo Maiko nini Alco. Kuwepo kwa kiwanda hicho ndio uhakika wa mavuno kwenda kwenye viwanda, ama kiwanda hiki au kiwanda cha Alco. Vyote hivi ni soko la kuanzia.